Itapokea magunia 800 ya mchele na magunia 300 ya maharagwe ili kusaidia familia zilizoathirika na mafuriko. Haya ni kwa mujibu wa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyezungumza wakati wa ibada ya pamoja katika kanisa la Katoliki la St Francis Xavier Baragoi, kaunti ya Samburu. Kwingineko, mwanafunzi wa shule ya upili katika kaunti ya Tana River amefariki. Wanji Sostin na mengi zaidi kuhusu mafuriko yanayoshuhudiwa katika sehemu nyingi humu nchini.
Yanayotokana na mvua ya El Nino, huku zaidi ya 90,000 wakilazimika kuondoka makwao. Familia moja kutoka kijiji cha Wema, kaunti ya Tana River, inaomboleza baada ya mwana wao mwanafunzi wa shule ya upili kusombwa na mafuriko siku ya Ijumaa.
Kwa hivyo walikwenda wakateremsha maembe kwa hali nzuri kabisa, lakini halafu katokea mayonda wale wanaokula maembe na kuharibu. Kwa hivyo wakaanza kuwafuata, walikuwa vijana watatu, yeye alikuwa watatu. Wakawafuata, wakaenda wakafika ile bandi ile hii dike ya maji ya Tarda. Sasa wale wenzio waliruka ngambo ya pili, yule yonda alipita. Naye aliporuka hakupata kuvuka ngambo ya ile dike, akaanguka chini, akaanguka kwa maji.
Hii leo akihudhuria hafla ya ibada ya pamoja katika kaunti ya Samburu, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kuwa tayari serikali imetuma chakula cha kutosha eneo hilo ili kuwafaa waathiriwa wa mafuriko.
Tumetenga chakula na nimetuma, nafikiri imefika. Kama haijafika, bwana County Commissioner, ukirudi Maralal utakuta imefika. Tumetuma malori na chakula, mchele magunia 800 na maharagwe magunia 300.
Gachagua amedokeza kuwa serikali kupitia kwa wizara ya barabara hata hivyo inapania kuunganisha barabara ambazo zimeharibiwa na mvua ili kurejesha uchukuzi.
Hapa Samburu tumemtuma waziri wa barabara Kipchumba Murkomen, atakuwa hapa siku ya Jumatano tarehe 6 akija kuangalia zile barabara ambaye zimekatika, ndio tumetoa pesa siweze kulegezwa, ndio wananchi waweze kutembea.
Kwa upande wake, waziri wa ulinzi Aden Duale akikagua uharibifu wa mafuriko katika kaunti ya Garissa amehakikishia wakazi usalama, akisema kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab hawatatumia fursa ya El Nino kuhangaisha Wakenya.
Units on the ground and the police and all other arms of security agents are on high alert to make sure that we secure, we save, we protect civilian lives, we secure properties, and we make sure that during this El Nino emergency, we reduce the number of casualties.
Wanji Sostin, TV47.